Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote.
Kuna kimbunga chengine, Yanga akicheza na Geita Gold. Geita Gold hajasahau maumivu aliyoyapata kule Chamazi. Hii mechi watu kama wameibeza kidogo kutokana na jinsi Yanga na Geita.
Ni lazima iwe hivyo kwa sababu Geita amekuwa akimsumbua sana Young Africans muda mwingi tangu amepanda ligi, lakini alipokutana naye pale Chamazi alikuwa outclassed, yani alibezwa haswa. Alifungwa 3-1 kama nakumbuka vizuri, akiwa anaongoza bao 1-0 mpaka half time. Kipindi cha pili kilikuja kuwa scenario ya tofauti. Mechi ile hakuwepo Mayele, ukumbuke. Mechi ile Djigui Diarra alitolewa half time. Mechi ile aliingia Nabi alifanya sub mbili tu. Alifanya sub Stephane Aziz Ki, alifanya na sub ya Jezidu Kapel Moloko. Na baadaye akaja akamuongeza, nafikiri alikuwa Juma Shaban. Ni wachezaji wakubwa ambao walikuja kuiamua mechi ile na walikuja kuidictate. Kwa hiyo Nabi hata kama akifanya mabadiliko ya kikosi chake bado kina nafasi kubwa ya kumsulubu Geita kwa sababu Geita bado ni mdogo kuliko Yanga Afrika.
Unakubali Geita ni mgogo.
Yes, yani hiyo haihitaji macho ya roho, hiyo ni macho ya nyama tu. Unaona kwamba kuna tofauti kubwa kati ya Geita. Yani leo unaweza kaniambia Metacha akienda Geita apate namba? Anapata. Zawadi Mauya anaanza kikosi cha kwanza. Sibezi uwezo wa wachezaji wa Geita kama kina Abdul Samadi Kasim na wengine wengi ambao wapo kwenye kikosi kile. With a full respect, lakini Yanga wapo hatua nyingi kuliko Geita.
Kipi kinawapa power sana? Kipi kinawapa jeuri Yanga ambapo akikutana na adui au enemy wake kwa muda huo, kama sio kipindi cha kwanza, dakika za mwisho atarudisha hata kama alitanguliwa, au kipindi cha pili?
Ni uwezo wa kuwa na wachezaji wengi wenye ubora na ambao wana consistency, wana mwendelezo wa kiwango kutoka mechi moja hadi mechi nyingine, lakini pia wana ubora kutoka msimu mmoja hadi msimu mwingine, wana experience ya mashindano mengi na michezo mingi migumu. Kwa hiyo anapofika kwenye mechi kama hizi hawahitaji kutumia nguvu kubwa, wanahitaji tu wafanye matendo mawili matatu ya usahihi wa kuadhibu basi. Ndicho ambacho kiliamua pia. Ndio maana nikakumbusha mchezo ule, labda alifanya saa mbili tu zikaja zikaiamua mechi. Kwa hiyo ni jukumu la Fred Felix Minziro. Ni kweli Geita imepungua, sio ile ya msimu wa kwanza, lakini bado hawajatetereka. Kwa hiyo bado ni mechi ngumu, lakini nawaelewa watu wengi wanaowaza kwamba Yanga anaweza kashinda mechi hii.
Kennedy Musonda ni mchezaji ambaye hana mrefu katika ligi kuu, lakini sasa hivi ameonekana tishio na anafunga. The guy labda ana kitu special gani kwa upande wako wewe kama?
Kuficha mpira. Mchezaji ambaye anaweza kuficha mpira kwenye maeneo ambayo wachezaji wengine hawaufichi, lazima ataitwa kama mchezaji special. Wakati Mayele akiwa anacheza direct na ana uwezo mzuri wa kuficha mpira akiwa anaenda mbele, Musonda ana uwezo wa kuficha mpira kwenye mazingira yoyote. Anaweza ka receive akiwa pembeni, akaamua kutulia nao pale pale, akijaribu kutengeneza space kwa wenzao wafungue. Kitu ambacho Mayele yeye huwa asubiri mtu. Mayele anaenda moja kwa moja. Lakini eneo la pili ni positioning. Ana uwezo mzuri sana wa kuachia pasi alafu akakimbia kwenye eneo sahihi. Ndio maana walikuwa wanamuita nani? Mikimbio. Walikuwa wanamuita mikimbio mizuri. Ni kwa sababu anakaa kwenye space sahihi kwa wakati sahihi. Unaweza kutazama ile goli na Monastir, Jezi Ducapel Moloko, pasi yake ile. Ameachia pasi kwa Jezi katika mazingira ambayo Mayele yupo mbele yake, defenders wowote lazima wangefikiria kwamba atayepewa huo mpira ni Mayele. Lakini Mayele akawavuta, akatoka, jamaa kapita moja kwa moja kaenda kagonga kichwa. Na haogopi kutake risk kuingia kwenye miguu ya watu. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho kinaweza kaa kinampa credit zaidi.
Tukibaki hapo hapo kwa Yanga, watu wanamuita Joyce Lomalisa waziri wa maji. Alafu ni mchezaji ambaye kwa mara ya kwanza kabisa alikuwa akimbeza labda kutokana na jinsi mwili wake ulivyo na vitu kama hivyo. The guy naye yukoje?
Wakati ametambulishwa Yanga Afrika, tulikuwa kwenye kipindi kimoja hapa TBC. Nikamwambia mimi huyu sisubiri acheze, ila nitamuita Congolese Marcelo.
Congolese Marcel.
Marcelo wa Kikongo. Na jina hilo Lilianza mwaka 2017. Mara baada ya michuano ya AFCON aliingia kwenye kikosi bora, timu yake ikiwa imeishia robo finali, yeye akaingia kwenye kikosi bora cha michuano na alikuwa kwenye kiwango ambacho hakuna mtu ambaye anaweza kabeza Joyce Lomalisa. Alivyofika hapa alichelewa kucope na mazingira, watu wakawa wanambeza, lakini mchezaji ambaye sasa hivi kila mtu anaweza ka put some respect anavyolitaja jina la Joyce Lomalisa Mutambala. Ana uwezo mzuri wa overlap, ana uwezo mzuri wa kucheza chini, yaani anafanya matendo ya msingi tu. Yule jamaa ana medali ya mshindi wa pili wa CAF Champions League mwaka 2014. Si mchezaji mdogo, ameshacheza Ubelgiji, ameshacheza AS Vita, amecheza timu ya taifa ya Kongo kwa muda mrefu. Si mchezaji mdogo. Kikosi kile cha kina Chancel Mbemba, cha kina BMS Mbokani, Jonathan Bolingi cha 2017, yeye aliibuka mchezaji pekee wa Kongo kwenye kikosi kile kilichofika robo finali. Absolute ana uwezo mkubwa.
Kitendo cha Mwalimu Nabi kuwa ameweka usawa katika kikosi chake kwamba wewe ni mchezaji, kinachokutuma ni jitihada zako. Leo anacheza huyu, kesho anacheza huyu. Hii imeifanya Yanga kufika hapa ilipofika sasa hivi.
Yes, Nabi ni mwalimu ambaye tena mimi kwenye kazi ya kuwafanya wachezaji wa retain ile fitness level yao, nitampa Helmi Goldish, mtaalamu wa viungo wa Yanga. Anafanya kazi nzuri, ndio maana wachezaji wake wote muda wote wanaonekana kuwa fit, na hata kwenye maeneo ambayo ungetaraji uone wametetereka kidogo, yeye bado wamesalia kuwa bora. Kuna wakati ambao umekuwa ukiona timu inahitaji ku attack space, timu inahitaji kukimbia, yeye atatengeneza mazingira wakimbia wakiwa comfortable uwanjani. So yes, dedicate, ni mwalimu mzuri sana.
Nazareth, labda tumalizie tu kwa ufupi. Kutokana na jinsi mpira wetu, kwanza umeona Metacha ameingia kwenye kikosi cha wiki.
Yes, ni congrats kwake kwa sababu alionyesha performance nzuri. Saves 7 kwenye mechi moja dhidi ya TP Mazembe. Is a dedicate.
Ni mechi ya kimataifa. Uone kama atamtikisa Diarra kwenye namba yake namba 1.
Hapana. Nafikiri hata yeye anafahamu. Unajua kuna wakati unaposajiliwa kwenye timu, kuna mtu anafahamu kabisa kwamba mimi nimechukuliwa kama mbadala. Ikitokea huyo akapata shida, ndo nakuja. Ndio maana walimchukua kwa mkopo. Hawakuja kumpambanisha na Djigui Diarra. Djigui Diarra is a top level. Is a top level. Yani hakuna, hii haihitaji ushahidi mkubwa kuhusu Djigui Diarra. Ni ngumu sana kuweza kumpambanisha na Djigui.
Kwa hiyo uwezo wa kupambania namba ni mdogo pale.
Yes, na kwa bahati mbaya sana yupo kwenye eneo la goalkeeping. Goalkeeper huwa hapanguliwe mara kwa mara.
The same kwa Kibwana Shomari.
Kibwana bado na nafasi. Mimi naamini hivyo na mpaka kesho kutwa nitaamini hivyo. Kibwana Shomari ametumika sana Yanga Afrika na hakupata hata muda wa kupumzika. Anachokipitia sasa hivi Kibwana ndo alikipitia Mwamnyeto. This season mwanzoni watu walizungumza maneno mengi, Mwamnyeto kashuka, Mwamnyeto kashuka na vitu vingine kama hivyo. Lakini ilikuwa ni kukosa mapumziko. Amini kwamba Kibwana msimu ujao atakuja atacheza tu. Mimi ndo ninachoamini.
Kwa nini msimu ujao? Kwa nini wakati mechi bado zinaendelea?
Mechi zimesalia chache. Kwenye ligi zimesalia mechi 5 6. Kwenye kombe la FA zimesalia mechi 3 mpaka 4 ambazo huna uhakika kama atafika. Kwa hiyo mimi naamini kwamba Kibwana Shomari huu ni muda ambao anaweza kawa anapitia hii changamoto ya kusubiri, lakini inamsaidia sana kurudisha ile fitness level yake. Kuna muda kweli alifika akachoka kabisa, ukamwona kama kuna muda inadai, misuli inadai, kwa sababu ni binadamu yule. Anafanya kazi. Msimu wa kwanza Yanga Afrika kacheza msimu wote, msimu wa pili kacheza msimu wote, sasa hivi anaelekea msimu wa tatu, bado amekuwa akipambana, na ni juzi tu Juma Shabani amerudia kwenye kikosi cha kwanza. Kwa hiyo uli expect kwamba kwa mchezaji anachoka na lazima angekutana na kitu kama kile.
Unamwona bingwa mtetezi Yanga kwenye FA na kwenye ligi kuu kujipambanua katika nafasi zake kama msimu uliopita?
Hakuna namna ambayo unaweza kumtoa Yanga kwenye movement hizi. Hakuna namna, wala hauwezi. Anaogofya kwa sababu anacheza mechi zake, anashinda kila uchwao, na hata katika wakati ambao utarajii anashinda mechi zake. Kwenye mazingira pia magumu anashinda mechi zake. Nafikiri hicho ni kitu kikubwa ambacho kinaendelea kumpa credit.
Nazareth, maoni yako ya mwisho kuhusiana na kikubwa na mpira wetu au football wetu Tanzania kwa hivi sasa?
Mpira unapiga hatua, tuendelee kuwaunga mkono wanaoweka pesa, wanaotoa mioyo yao kwa ajili ya mpira. Tusitengeneze mazingira ya kuwakatisha tamaa, tutengeneze urahisi wa wao kufanya kazi na kufikia azma ya kile ambacho wanahitaji kwenye mpira wetu. Nafikiri mpira utapiga hatua.
Nazareti Upete ananimalizia hivyo. Sisahau Sullivan Provost, shule bora ya bweni kwa watoto wa kiume, inapatikana kule Kibaha mkoani Pwani, ambapo inatoa kozi mbalimbali kwa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu, cha tatu na cha nne. Pia usisahau katika michepuo mbalimbali, sayansi, arts, yani sanaa pamoja na biashara. Pia wanatoa masomo mengine ikiwemo kilimo, mifugo pamoja na michezo. Wewe mzazi, wewe mlezi, ukitaka mtoto wako wa kiume apate elimu bora kabisa ya bweni, mpeleke Sullivan Provost, shule ya bweni kwa watoto wa kiume. KD Car Accessory, hawa wanauza seat cover za magari. Yani ukitaka gari yako ing'ae, damshi, rangi yoyote, muonekano wote, watafute KD's Car Accessory. Namba zao utazikuta hapo chini katika tangazo hilo. Pia usisahau KD Cars wanaweka mziki katika magari. Yani ukitaka kwa Bluetooth, kama ni wewe unatumia iPhone au unatumia Android, vyovyote vile, traditional au kisasa zaidi, watafute KD Car Accessory. Tanville Hotel, hoteli bora kabisa, hoteli swafi. Kama hivi tunaelekea kwenye msimu wa Pasaka, Easter kwa ndugu zetu wa Kristo, usisahau Eid al-Fitr, muda sio mrefu itakuwepo. Hivyo ukitaka sehemu ya kuenjoy, kupata chakula vizuri, kupata swimming na malazi mazuri, kama wewe na mpenzi wako, mkeo, ama wewe pekee au wewe na familia yako, nenda Tanville Hotel, inapatikana pale Kigamboni Mikwambe. Mtazamaji, Furaha Mimosa ni mimi na nyuma ya kamera Miaudi Poison Kani.
Hii ni habari njema kwa wajanja wote wanaomiliki ndinga. Eneo la kujidai ni KD Car Accessories. Tunauza mapambo ya magari aina zote, kama vile tuna design na kushonea seat cover za magari aina zote. Tunauza na kufunga mziki wa magari aina zote. Tunauza na kufunga redio za kisasa, yani Android radio. Tunapatikana Mnazi Mmoja, mtaa Lumumba na Mchikichi. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la K.D_car_accessories. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0715619525. KD Car Accessories. Car Accessories. Famchezo nini?